Anasema msinyoe denge pembe za vichwa vyenu, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Yehova Mungu atusaidie. Wala msiharibu pembe za nini? Za ndevu zenu. Leo kuna minyoo ya ajabu ajabu mingi, na ni watoto wa kanisani na ni Wakristo. Nisikilize vizuri. Wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichange chale yoyote katika miili, msichange chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Usichange chale yoyote, wala msiandike alama milini mwenu, wanaita tattoo. Leo tuna waimbaji huko mpaka wamechora tattoo, wametoboa na masikio, wanaimba Yesu ni Bwana. Wacha waimbage tu, lakini mbinguni hawaendi. Na kanisa limekosa kabisa ujasiri wa kuambia. Mungu anasema hata zile tattoo, kuchora love, kuchora, Mungu amekataza, huu mwili sio wa kwako. Wakristo wengine mnaiga mwezi ule wa wenzetu, unakuta wamechora mapiko, wamechora maua yao, na Mkristo naye anachomoa. Wewe unajua maana yake? Baba yako wa mbinguni amekukataza. Ona sisikia amen. Ona sisikia amen. Mwangalie jirani yako, mwambie wacha ujuaji wewe, utakufa kabla ya wakati wako. Wacha ujuaji. Amen. Tii neno la Mungu jinsi linavyofanyaje? Biblia inasema katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wakristo wengi hawali mema ya nchi kwa sababu hawataki kutii. Ni jeuri mno. Wako kanisani lakini wajeuri. Wanaofanya Ukristo kuwa kama kitu cha ovyo. Ukristo ni kitu cha thamani, hakipatikani popote. Si kama naongea na watu humu ndani. Vijana wangu, Ukristo haulinganishwi na dini yoyote, kwa sababu Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha ya Mungu yaliyoletwa duniani.
Amen.
Kuna mtu amenisikia pointi? Kuna mtu amesikia pointi? Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha ya kimungu yaliyoletwa duniani tuyaishi. Kwa sio dini. Wengine wanaacha Ukristo, anaambiwa kwa sababu Ukristo sio dini. Mwambie jirani huyo anayekuambia, mwambie Ukristo sio dini. Sawa? Ukristo ni maisha ya nini? Ya kimungu au maisha ya Mungu yaliyoletwa wapi? Duniani. Ukristo sio dini. Ukristo sio dhehebu. Madhehebu haya yana mwisho. Madhehebu haya yana mipaka. Mungu hana mipaka. Ukristo hauna mipaka. Ni Ukristo ni kitu cha milele. Madhehebu yatakuwa na ukomo, dini zitakuwa na ukomo. Ukristo ni milele, maana Ukristo ni Kristo mwenyewe.
Amina.
Ukristo ni Kristo mwenyewe. Ukristo ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Ukristo ni Kristo mwenyewe. My Lord, my God. Kuna vijana huko ndani walio na hamu ya Yesu.
Amina.
Siningesikia shangwe kubwa kwao kama wana hamu ya Yesu. Haleluya. Wewe kibinti unayeacha Ukristo, unayemwacha Yesu, ukaolewa huko ng'ambo, wewe ni jehanamu. Unataka hautaki, hiyo ni final jehanamu. Hakuna discussion. Unajua kuna watu wanataka wabembeleze bembeleze. Hey, unajua, you know what? Ni kwamba ukiacha Yesu unaenda jehanamu. Sio maneno yangu. Nikuongezee neno hapo nirudi huko. Sema niongezewe neno. Nikimwacha Yesu mimi ni jehanamu tu.
Nikimwacha Yesu mimi
Hakuna mjadala hapa.
hakuna mjadala.
Injili ya Yohana, fungua pamoja na mimi kama unayo Biblia yako. Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wake nisome tu wa 18. Nisome mstari wa ngapi? Au nianzie mstari wa 16 nishuke mpaka wa 18 tusaidie kuelewa. Sema amen.
Amen.
Anasema hivi: Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Sikiliza sentensi ya 18. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Anayemwamini Yesu hahukumiwi. Maana yake kumwamini si kusema tu Yesu ni Bwana, unaishi kama anavyotaka. Amesema usiibe, usiibe. Usizini, usizini. Usiseme uongo, usiseme uongo. Hakuna mjadala. Hakuna nini? Nisaidie walioinama kwenye mabenchi kama wamelala, waambie sio saa ya kulala. Sijaelewa wanakuwa na shida gani. Msaidie kumwambia ana shida gani. Bwana asifiwe. We dada, au ni dada ni kaka? Mama, acha hiyo maneno. Haya maneno utawasaidia na watoto wako. Sasa unalala wewe utaenda kupelekea watoto wako naye. Ndio hayo unaopiga Mungu anakuletea ujumbe, wewe una ukwepo unasema wa vijana, wa vijana. Sasa itafika mahali Mungu atakwambia kautumia ujumbe mahali utakosa. Unajua Mungu ana makusudi mengi sana. Kwa asiyemwamini yeye ameshafanyaje? Amekwisha kuhukumiwa. Tuko pamoja? Eh? Kwenye ule mstari wa 36 sura hiyo ya 3, Yohana sura ya 3 mstari wa 36 anasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sio itamkalia, inamkalia. Ambaye hamwamini Yesu, ambaye hamtii Yesu, hata tungekubembeleza kiasi gani, kama wewe ukubaliani na maneno ya Yesu, ukubaliani na taratibu za Mungu, ghadhabu ya Mungu inakukalia. Kuna Wakristo wengi sana wanateseka, si kwa sababu mapepo yapo, si kwa sababu shetani yupo, si kwa sababu magonjwa yapo, wamekataa kumsikiliza baba yao.
Amina.
Narudia tena, wamekataa kumsikiliza baba yao. Na Biblia inasema mwana mkaidi ni mzigo wa mama. Umeelewa vizuri? Mwana mkaidi, mama ni nani? Mama ni kanisa. Mama ni nani? Kwa hiyo mwana mkaidi ni mzigo wa nini? Wa kanisa. Lakini mwana mwenye hekima humsikiliza baba. Baba ni nani? Baba ni Yesu. Baba ni Mungu. Baba ni mtawala. Kwa watu wanaposikiliza baba yao, amesema usiibe, hawahitaji tena kusema niibe kidogo. Umeambiwa usizini, ngoja nizini kidogo. No! Umeshaambiwa acha mpaka wakati uliokubalika. Na Biblia imekueleza kabisa, kama unawaka tamaa, olewa hata kama bado mdogo. Au oa. Kwenye waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale. Kama unawaka tamaa, Paulo anasema au Roho Mtakatifu anasema kwa kinywa cha Paulo, olewa mapema ama oa mapema ili usiingie kwenye uzinzi. Lakini ukioa mapema bila maandalizi pia kuna hasara. Tumeelewana sio vijana? Vijana mnanielewa? Haya, tunarudi kule. Usinyoe denge, usinyoe nini? Wala usichonge nini? Ndevu, wala usichore mwili wako tatu. Usiandike alama mwilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Unaona maneno hayo? Halafu mstari wa 29 anasema usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba, isiwe hiyo nchi kuandamwa na ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. Kwa hiyo kumbe mahali ambapo pana ukahaba, nchi imejawa na nini? Na uovu. Eneo hilo hawezi kupata mvua.